ACT Wazalendo mpaka sasa ina wanachama milioni 1 ambao tumeshawasajili kwenye mfumo wa kisasa kabisa wa ACT Kiganjani. Lakini bado tuna wanachama wetu wengi zaidi ambao hatujawabadilisha kuingia kwenye mfumo wa ACT Kiganjani, na hiyo ni kazi mojawapo tunaenda kuifanya. Kwa hiyo tutaenda kufanya hiyo kazi, lakini pia tunaenda kusajili wanachama wapya wa ACT Wazalendo. Na nikupe tu kwamba tutaanza kufanya hiyo kazi kuanzia sasa hivi kwenye hii ziara mpaka uchaguzi wa mwaka 2025. Kwa sababu nia ya ACT Wazalendo ni kushika dola, na tunaamini ili ushike dola lazima uwe na wanachama. Na ndio maana target ya kwanza ya hii ziara ni kusajili wanachama. Umeuliza swali la ninampa ujumbe gani Nape. Tanzania ni nchi ya kidemokrasia na hatuta ruhusu mtu yoyote kupoka demokrasia ya Tanzania. Kwa hivyo, kwa sababu chama cha ACT Wazalendo ni chama kinachojali haki, kinachojali demokrasia, tutakwenda kwa wananchi kuwaeleza umuhimu wa upigaji kura na umuhimu wa kuhakikisha anatangazwa mtu aliyepiga kura. Mbinu nyingine za kivita huwezi kutangaza hadharani, ndugu mwandishi wa habari, lakini kwanza tunaanza kwa njia sahihi, njia ya haki ya kuhakikisha wananchi wanajua umuhimu wa kupiga kura na namna ya kulinda kura zao ili atangazwe mtu atakaye mchagua. Kaka yangu wa Nipashe ameniulizia kuhusiana na chaguzi ndogo ambazo tumewahi kushiriki ACT Wazalendo na tukatoa malalamiko yetu ya kwamba hazikuwa halali na kwenda mahakamani. Ni kweli. Na sisi tulifanya kushiriki zile chaguzi kwa sababu mbili kubwa. Kwanza, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huyu wa awamu ya sita alivyoikuwa anaingia madarakani alikuja na filosofi yake, sio niiseme, inaitwa R4, ambayo ilikuwa imevutia watu wengi ikiwemo vyama vya upinzani kusema sasa tumpe muda tuone huyu ni tofauti na wengine. Lakini tumekuja kuona kwamba sasa hivi ile fohara ni hadaa, mambo aliyokuwa anayahubiri sio yanayofanyika kwa vitendo. Na sisi ACT Wazalendo tuliwaonesha hiyo kwa vitendo, kwa sababu tulishiriki chaguzi ndogo ili kuonesha hapana, ile fohara inayoimbwa huko si ya kweli, maana bado wanapora uchaguzi, bado mawakala hawahapishwi, bado kura feki zinaingia. Na tulifungua macho wa Tanzania na sasa tunaenda kuwafungua zaidi. Kuambia kwamba ile fohara na sisi tuliamini tukasema tumpe muda, maana uungwana ulitutaka vyama pinzani kumpa muda kuona anachokisema kitatimia, lakini tunaona alichokuwa anakisema hakina ukweli, na sasa tunaenda kuwaambia Watanzania hiki sio chama sahihi. Umeongea pia swala la kushirikiana na vyombo vya habari. ACT Wazalendo tumekuwa tukishirikiana na vyombo vya habari kwenye kila kitu. Na kwenye hii ziara ya mikoa 22 na majimbo 125 vyombo vya habari vitashirikishwa kwa ukaribu, na tumeshaanza kuwaandikia waandishi wa mbalimbali wa vyombo vya habari kujiandaa na ziara hii. Lakini pia na dhumuni kubwa la kuwaita hapa leo ni kuambia kwamba mkae mkao wa kula na maudhui ya ziara hii yatawafikia kwenye vyombo vyetu vya habari ili wote tushirikiane. Asanteni sana. Na wadau wengine ambao wanapenda demokrasia, tuna mpango wa kwenda mahakamani na ipo stage ya mwisho. Na kati ya kitu ambacho tutaenda kukiongelea mahakamani ni kuiburuza tume ya sasa ya uchaguzi ambao sisi tunaamini haina mamlaka ya kuwa pale. Sio tu kuamini, sheria haziwataki kuwepo pale. Tupo kwenye hatua za mwisho na wadau wa shirika mbalimbali wa demokrasia kuburuza tume mahakamani, lakini na kwenda kushtaki hizi chaguzi zote ambazo hazikuwa huru na haki. Kwa hiyo tunakwenda mahakamani.
Naomba niongeze hapo.
Karibu.
Natamani kujua, naitwa Dani Kaboma.
Karibu.
Natamani kujua mnakwenda kwenye ziara, lakini pia tunakwenda kwenye uchaguzi mwezi wa 10 wa serikali za mitaa.
Ndio. Ndio.
Kama chama cha ACT Wazalendo na kama wapinzani pia mmelalamika kwa miaka mingi kuhusiana na kuibiwa na kadha wa kadha, pia mnakwenda kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa. Mna imani na huu uchaguzi kwa kiasi gani labda?
Kaka Dani Kaboma, nikwambie tu sisi tuna imani na Watanzania.
Hamna imani na uchaguzi.
Hatuna imani na uchaguzi kwa sababu tume iliyopo sasa hivi haina haki ya kikatiba kuwepo. Lakini vitani huwezi kushinda ukilala ukasema hiyo vita mimi siiwezi nikalale. ACT Wazalendo tutashindana, tutapigana vita huku tunashiriki. Tutaendelea kuwepo Na kupigania vita ya haki, kupigania vita ya tume huru na kupigania vita ya katiba mpya. Tutashiriki huku tukipigana. Asante sana.
Asante.